Kitaa. Mimi naitwa Simple the Boy, washikaji zangu, niko kitaani na leo bango linasomeka hapa Kimara au vipi bwana, kama ambavyo naitazama kwenye screen yako. Kizazi kinazidi kukua, mtaani mbegu zinazidi kuongezeka. Je, kazi gani hutaki mwanao afanye? Twende tukasikie. Wewe ungetamani mtoto wako afanye kazi gani? Asifanye kazi gani?
Kwa upande wangu kazi ambayo
Tamani kabisa mtoto wako afanye.
haiwezi kumpendeza Mungu yani ndio sitaki afanye.
Ukimention kama zipi, labda asikie mtoto mzazi mwingine hivi.
Mfano kama kwa kiume kazi ya kuiba, sawa eh? Kwa upande wa kike kufanya mambo ya namna gani vipi, mnaelewa?
Yapi haya?
Mnaelewa. Yaani kujiuza, kufanyaje, sawa eh? Hivyo yani.
Lakini vingine vyote fresh.
Kazi nyingine yoyote, kwa sababu hakuna pesa ambayo yenye tofauti. So, ukiashiria na kazi hizo. Kwa sababu ukisema hivyo, kwa sababu 10,000 ya mtu ambaye anauza matunda na 10,000 ambaye atakaye kuwa ofisini ni ile ile moja. Isipokuwa tu ni kupambana. Ila katika upambanaji kuna tofauti, kuna ile ambayo inayopambaniwa vibaya na kuna ambayo kihalali.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Alois Majogo.
We, naomba nionje embe kidogo mwanangu. Sio langu, lakini huku kwetu mimi sinapendwa. Lifunike nzi wanaingia. Tuangalie viwaru na nini na nini. Unauza nguo za nani?
Za watoto.
Ewa, na leo mada ya leo inahusiana na watoto tu. Kabisa kabisa. Watoto. Jamani, kuna mswala hapa inabidi uvue viatu nini na nini na vitu kama hivyo. Aha, nguo zako shilingi ngapi bei zake?
10,000, 15,000.
Nategemea. Ikifika siku zinapanda.
Ndio.
Una mtoto?
Hapana, sina.
Lakini uko baadaye unategemea kuwa naye.
Ndio.
Ungetamani mtoto wako kazi gani asifanye?
Kazi za baa, bodaboda.
Kwa nini? Kitu gani kinakufanya asifanye kazi ya bodaboda?
Kuna ajali nyingi.
Kazi ya baa?
Kazi ya baa sijapenda tu.
Ushawahi kupitia?
Hapana.
Kuna rafiki yako anafanya kazi baa?
Ndio.
Anakutana na changamoto gani?
Changamoto nyingi tu.
Kama wa mabusu.
Ndio.
Eh?
Nakuwa na wanaume wengi. Wanaume.
Bana, asante sana bana. Bana kaka mkubwa, heshima yako kwanza. Haya, salama lakini.
Safi.
Uko fresh.
Niko fresh bro.
Bana, ungetamani mwanao kazi gani asifanye?
Ah, asifanye biashara ndogo ndogo ndogo, asifanye biashara ndogo ndogo hizi.
Kuuza machungwa.
Asifanye kabisa.
Tamani afanye biashara gani?
Asome tu ama vipi?
Kwa nini asiuze machungwa?
Da, najua tabu yake mie mwenyewe najua tabu yake mie mwenyewe naijua.
Umeshapitia.
Nazijua mie tabu yake, najua mimi mwenyewe. Kabisa ni.
Asante sana.
Haya.
Pamoja sana. Ai bana, noma sana. Habari za sasa? Bana, tusalimiane. Salama. Jibu basi. Kwa nini kujibu habari za sasa? Wewe kabila gani? Kabila gani? Hakuonyeshi basi. Sababu unajua kutingisha kichwa, yaani unanisikiza Kiswahili. Unaona? Ah. Eti, da mambo mzima.
Poa. Mzima.
Ngoja niampe mtu chakula kwanza. Unaitwa dada?
Pilipili. Na?
Dada nani?
Henrika.
Dada Enrica. Hivi ni kazi gani ambayo hutamani mwanao aje afanye?
Kupiga debe.
Wakikusikia, kwa nini mpiga debe? Mpiga debe kafanyaje jamani?
Oh.
Haipo kabisa. Eti wewe utamani mtoto wako afanye kazi gani? Eti mpiga debe anakosa gani?
Sio kosa ile, sio kazi. Sasa kuna kazi gani ile?
Nini? Si unaingiza hela hiyo.
Na aingizi hela.
Eh?
Aingizi hela.
Habari za saizi ni vitano kwanza. Bwana kaka mkubwa, inakuwaje balia?
Kama kawaida.
Alida mwanangu.
Barida.
Shosho.
Good mwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Telela aka Shadidi.
AKA Shadidi.
Yes.
Bwana, ungetamani mwanao kazi gani asifanye?
Da. Kwa upande gani, wa kiume wa kike?
Mtoto wako wa kike wa kiume?
Mimi na wa kiume tupu.
Ungetamani kazi gani wasizifanye?
Ah, bwana.
Siwezi kumtamanisha mimi kazi ya kutokufanya. Yeye mwenyewe anajitambua. Umri wake ukifika mwenyewe atajua ipi sio ya kufanya yani.
Wewe kazi zote unatamani afanye.
Ilikuwa sahihi yani kama mwanaume afanye, tumradi riziki.
Hiyo mkononi. Haya, mama, kwema.
Mama.
Unaitwa dada nani?
Mama Emanuel
Mama Emanueli hiyo. Emanueli yuko wapi?
hayupo, yuko shule.
Ana miaka mingapi?
12.
Ungetamani kazi gani asifanye?
Asiwe jambazi.
Hilo ndio. Umesema?
Ndo kazi yenye hela hiyo.
Jambazi hela, jambazi hela wapi?
Kuna niwasikilize na hawa hapa. Watoto zao wangetamani kazi gani wafanye? Mama, kwema? Mzima wa afya? Kwema kabisa. Nipite huku nisipite? Unaitwa mama nani?
Usipite.
Ah, mama asipite. Haya. Mama asipite ana noma kabisa. Kanipa bonge moja la hai. Eh bwana kaka mkubwa. Inakuwaje baba?
Oe, baridi.
Shosho.
Unyama.
Inakuwaje pande hizi?
Ah, poa tu, tuko poa.
Tunyima nini huku?
Ah, huku njaa kali sio sinema.
So sisi hapa.
Ah, bongo njaa kali kaka.
Au vipi?
Yes sir.
Haya bwana, wewe una mtoto?
Kwa sasa hivi hapana.
Bado.
Yes.
Unajitafuta.
Najitafuta.
Bahati nzuri Mungu kajali umempata mtoto.
Ndio.
Ungetamani kazi gani asifanye?
Kazi ambayo asifanye afanye.
Asifanye. Yaani bwana mimi mtoto wangu sitaki kazi fulani aje afanye.
Bana ujue ningetamani, unajua mimi ni msanii mkali yani, ila sijatoboa bado, lakini natamani yeye asije akawa msanii kama mimi.
Nini hiyo? Kuigiza. Wewe msanii wa nini?
Mimi na rap hip hop.
Twende tuone.
Yeah. Mi nadondoshia love, wewe unadondoshia nini? Siponionyeshea upendo na kudondoshia chini, nadondoshia flow kana dondoshia jini, misidondokei madanga, mi nadondokea pini. Mkali wezi mambo, misidondokei skini, ukiwa umeamua kunitega mi nadondokea chini, sidondokei ra, nadondokea vumbi, nadondokea mademu awe kundi na makundi, sidondokei ziki, nadondokea biti, manzi alete dharau, mi nadondoshia miti, dondokea pipi, okay si umenipenda ya tudondokee ndichi, dada nakupenda ya tudondokee vipi, tudondokee harusi au tudondokee uzinzi, lo ya kibabeli misidondokei vingi na tabali iwe safi mi nadondokea wimbi. Yes sir.
Piga hakika.
Fresh brother. Kwa hakika.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe timu gani?
Mnyama mnyama mnyama.
Wewe
Mi bwana ni Simba.
una mtoto?
Mimi mtoto sina.
Lakini unategemea kuja kupata mtoto.
Nategemea kupata mtoto.
Ungetamani kazi gani asifanye mtoto?
Mwanangu kazi yangu, kazi ninayofanya mimi hapa mwanangu ndo asifanye. Kazi bajaji sitaki afanye mwanangu.
Bajaji. Kwa nini?
Kutokana na changamoto ambazo unaziona, mazingira, utafutaji nini, si unajua mwenyewe.
Hivi unahisi wazazi wengi wanawaandalia watoto wao mazingira ya kuja kufanya kazi wanazozitaka wao wazazi?
Mara nyingi waga kwa kibongo hapa waga vitu kama hivyo haviwezekana.
Kwa nini?
Waga channel za utafutaji kwa mtoto mara waga sometimes zinakujaga tu zenyewe tu pale pale, lakini
Kwa nini wazazi wasifanye hivyo?
kutokana na sisi wenyewe jinsi mazingira tunaotokea na tuna malezi tunaolelewa na wazazi wetu. Basi
Sasa wewe si kama mzazi?
mimi simpangii mwanangu cha kufanya siku zote. Kwa hiyo yani waga kinakuja chenyewe tu. Mimi baba yangu mwenyewe biashara anafanya baba yangu na mimi hapa ni vitu viwili tofauti. Yeah. Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi ndo Hussein.
Unaitwa Hussein.
Hussein Bale.
Haya bwana Hussein. Eh bwana mzee wa kuandika.
Kaka, utawala ndo memba hapa kila kitu.
Nini tena? Au ndo zile zile vinanilio? Madorige. Tupige chata hapa.
Kama kawaida.
Bajaji lazima uingie kwenye.
Hawatoki bila mimi hapa.
Ungetamani mtoto wako kazi gani asifanye?
Bwana, hii kazi ya barabarani changamoto hii. Kweli kabisa.
Tatizo lake nini? Changamoto iko wapi?
Yaani hii changamoto yake bwana, cha kwanza hatuheshimiani kwanza. Umeona bwana, japo sisi tunaheshimu kama kazi, ila wenyewe huku barabarani hatuheshimiani.
Shida iko wazazi hawawaandalie watoto wao kazi za kuja kufanya.
Wazazi hawaandalie watoto wao kazi za kufanya kwa sababu hata wao hawakuandaliwa. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo changamoto iliyopo.
Una mtoto?
Mimi ninao wawili mpaka sasa hivi.
Umejiandaje wao?
Hapa mjomba anajipanga na force kwamba watakachokutana nacho ndio hicho hicho, ila sitaki wafanye kazi ninayofanya mimi. Hivyo hivyo.
Hapa baridi ba mdogo.
Chap chap.
Ah, chafu zile vile ba mdogo.
Nakubali. Unaitwa nani?
Hapa mimi kwa jina hapa jina maarufu naitwa Montana.
Montana. Majina ya TV hayo.
Majina ya TV Montalego Montana hapa baridi kwenyewe.
Hayo sio. Eh bwana, ni kazi gani ambayo hutamani mtoto wako aje aifanye kabisa?
Na kazi ambayo sitamani mtoto wangu aje ifanye. Hii kazi unaifanya mwenyewe sitamani mtoto wangu aje ifanye kwanza. Picha linaanza.
Bajaji.
Hii ya bajaji. Asemi bajaji. Mtoto wangu tena aje kwa bajaji. Ah, sio kweli, dharau hizo mjomba. Hizo dharau.
Sasa tunajiandaaje nao?
Wa mjomba, ndio maana tunapambana hapa tunazichanga changa na sisi watoto wetu wapande magari ya njano. Amini, tunazichanga sisi hajasoma kwenye magari ya njano, lakini watoto wetu lazima apande magari ya njano. Ndio maana tuna fight hapa.
Gari la njano maana yake ni school bus.
Lile school bus yale magari ya njano yale. Sisi tujapanda.
Ni kwa nini wazazi wengi hawawaandalii watoto wao mazingira mazuri kama hivyo ya kwamba mimi natamani mtoto wangu aje afanye kitu kama hiki, afanye kazi hii?
Bwana, tatizo ugumu wa maisha. Pia vile vile vijana sasa hivi tunakurupuka sana. Yaani tunatafuta watoto kabla kujipata. Au sio? Yaani unakuta mtu ana watoto, afu unakuta hana mbele wala nyuma. Maisha kenyewe boda boda, una watoto watatu. Wote unaweza kupeleka gari la njano watoto watatu maisha boda boda. Inalipa hiyo.
Yaani unaanzia
Huo mtena anzia hapo. Lakini walojipata wote, angalia matajiri wenzetu wote. Mtu ana miaka kibao kishajipata na ana mtoto mmoja wawili.
za.
Kamaliza. Sio mimi boda boda na watoto wanne.
Lakini sasa huku kwetu Uswahilini tunasema tuzae watoto wengi waje tusaidie.
Huo ushamba. Hizo firika za kipotofu za kijinga. Ba mdogo jitafute kwanza na ulete watoto. Utakuja kupata laana.
Kama Shosho, baridi mwanangu. Kizazi kabisa. Bwana kaka mkubwa tano hii hapa lakini. Ostasi. Bwana kwa namba.
Kama kawaida kaka. Fresh kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Fute.
Kaka unaitwa nani?
Alafate.
Shwari lakini.
Kama kawaida mwana.
Naona maskani kama.
Fresh.
Ungetamani mtoto wako asifanye kazi gani?
Kikubwa mtoto wangu napenda asifanye kazi ninayofanya mimi hapa na. So
Hii kazi ni ubaya gani unapata riziki kaka?
riziki kweli inapatikana, lakini unajua yani wataka yani kila mzazi tegemeo lake mwanae afanye kazi mzuri zaidi.
Sasa kwa nini mazingira hayo unayoyawaza usiyatekeleze ili mtoto atokee kwenye kile ambacho unakiwaza?
Sasa ndio nazichanga changa mwanangu.
Kweli?
Kweli
Hivi ni kweli wazazi wanawaandalia watoto wao kweli namna ya kazi, yani mfumo wa kufanya kazi hizo nzuri?
kweli. Sometimes unakuta mzazi nini achoma tumbua nini anaweka kidogo kidogo nini kwenye akiba yake, acheza vikoba mwanzo mwisho mali mwanae asome yani. Baadaye aje kumkomboa ni maisha.
Kweli?
Kweli. Kweli kabisa yani hamna.
Serious.
Ni kweli kaka.
Wewe utamani mtoto wako afanye kazi gani? Maana wewe unachozungumza asifanye kazi, huyu kasema asifanye kazi ya bodaboda, lakini kazi nyingine zote afanye. Wewe
Mimi so afanye kazi, achague kazi, ila tu iwe kazi halali. Afanye kazi, ajitume ili naye afanikiwe. Shaelewa. Ila so kazi kwa mfano kama mimi na kazi nafanya mimi ya kuendesha bajaji naye afanye hiyo hiyo, uongo kaka.
ukamleta mwanao hadi akusaidie day one.
Kaka huo uongo kaka.
Sio
Mimi natafuta ili na nikija kutoboa, yani nitafute nitengeneze mazingira mazuri ya mtoto wangu ili baadaye.
wewe unaamini mzazi wako alikuwa anatamani uje upige kazi ya bodaboda?
Alikuwa atamani.
Ilikuwa
Imetokea tu. Unajua sisi wakati tunakuwa misingi, yani ukishakusiwa msingi mwanzoni inakuwa kidogo changamoto. Sasa nishalijua hilo, ndio maana najitafuta ili nihakikisha mwenyewe yale ambayo nimeyapitia ili mwanangu asiyapitie.
Odinga alikosea kuchimba msingi.
Msingi changamoto kaka.
Wewe inakuwa ni sasa.
Shwari man.
Alile mwana.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Gibbons.
Ki?
Gibbons.
Gibo.
King Jama Ganza.
Safi, majina ya kazi.
Yeah.
So kweli mwana sanaa eh?
Ah, hapana.
Au AKA.
Ah, mimi sana sana yeah.
Wanyama. Ndio, mtoto wako ungetamani kazi gani asifanye ile kiutu uzima kabisa kwamba wana sikiliza. Mimi mwanangu kiukweli kuna kazi hii na hii sitaki aje afanye.
Mimi mtoto wangu huwa nawaambia, maana nao wapo. Nawaambia wasifanye kazi ya kuajiriwa. Kazi yoyote ile ya kuajiriwa ni mbaya kwa sababu mtu anakula muda wako. Yaani mpaka nakulipa mshahara na maana wewe umezalisha maradufu. Kwa hiyo nataka ajiajiri. Kwa hiyo nawapeleka wafanye mambo professional skills hizo skuli ndio mimi nawapeleka watoto wangu.
Wangapi?
Na watoto wanne. Yeah.
Wao ndo waajiri watu.
Na watoto wanne, japo katika wanne kuna mmoja firstborn wa kike, ye kidogo kakimbia ye, maana anasoma huko Muhimbili hapa, anasoma mambo ya nini? Mambo ya daktari.
Daktari. Yule ataajiriwa.
Sasa inawezekana naye akaja kwa ajili vile vile kwa sababu kila mtu ana vision yake. Yeah. Sababu mimi skuli sikusoma, na sio kwamba eti sikusoma sijapelekwa, hapana, ila tu ile nilikuwa nakimbia kwenda sijui niende wapi niende wapi, nishaenda sehemu tofauti kufuata nipate pesa za haraka. Sasa baada ya kufeli huko nikarudi zangu, nipo zangu maskani hapa.
Hivi ukiangalia kwa haya maisha ambayo tunaishi, vijana wengi tunawaandalia watoto wetu kweli mazingira mazuri ya baadaye, kwa sababu wengi vijana wa rika hili tuna haso sana.
No, yani vijana hawaandalii mazingira ya watoto wao, na sababu sio kwamba kuhaso, sababu wanapenda wenyewe, kwanza wanapenda kulelewa. Yaani anataka mwanamke Awe naye mwanamke ambaye ana kipato, anapenda kulelewa. Sasa kama unapenda kulelewa utalea.
Kazi inaanzia.
Utalea. Kwa sababu pesa, malezi ni zaidi ya pesa. Sasa watu tunakimbia kukaa na watoto wetu. Wewe unamtumiaga hela, haya akiugua usiku, kitendo cha kumbeba na mvua, unaloana na mvua unampeleka hospitali, yale ndo malezi. Pesa sio issue bro. Mimi hao machari wangu mimi ni mnao na mamao ni naye, wote wanne naishi nao. Sababu mimi najua mimi malezi sio pesa. Malezi ni zaidi ya pesa.
Bwana, nakubali neno kutoka kwa bibi mkubwa hapa, labda ushauri atatumalizia kabisa. Shikamoo mama.
Marahaba.
Wema kabisa.
Kwema.
Hapa kidogo nilikuwa nazungumza na watoto wako hapa, maana wewe ni mzazi hapa. Alikuwa anazungumza nao kuhusiana na wangetamani watoto wao kazi gani wasifanye. Wewe ukiwa kama bibi yao watoto wao hawa, ungeshauri sisi vizazi ambavyo tunaenda kuwa na watoto tuzingatie kazi gani watoto zetu wasifanye?
Hiyo mada ujue sijaielewa. Ningeweza kuchangia lakini sijaelewa mada imeanzia wapi.
Kizazi cha sasa hivi labda ungetamani kazi gani wasifanye?
Mimi ningetamani wasijiunge kwenye makundi ya uvutaji bangi, yaani wajishughulishe zaidi na ujasiriamali.
Jamaa.
Kama hivi kuendesha hizi bajaji, teksi na kazi zingine.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Dennis.
Haya mama Alice, nashukuru sana bana, asante sana ndugu zangu. Hapa nilikuwa zangu pande za Kimara au vipi bwana, nilikuwa nabonga na ndugu zangu kuhusiana na hii generation yetu ambayo tunaishi pia, kwa sababu vizazi vinaendelea kutokea. Wewe binafsi yako uliokuwa unanitazama na hawa ambao niko nao huko kitaani, majibu yao umeyasikia, lakini hata wewe pia kuna kitu ambacho hutamani mtoto wako aje akifanya, hususan kwenye swala la kazi au vipi bwana. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram andika Simple the Boy 1, niandike Simple, mimi sitaki mwanangu afanye hiki, kama huku ambavyo watu wamesema ya kwao, basi hata wewe pia una ya kwako. Big shout out kwa Yas pamoja.